Mwakilishi wa jimbo la Pandani, swala lake nambari 36 lenye vifungu A na B, naomba kutoa maelezo yafuatayo. Mheshimiwa Naibu Spika, Tume ya Uchaguzi Zanzibar kila baada ya uchaguzi hufanya tathmini na kuandaa ripoti za uchaguzi. Aidha, Tume ya Uchaguzi hupokea ripoti mbalimbali za waangalizi wa uchaguzi pamoja na kupata maoni mbalimbali ya wadau wa uchaguzi vikiwemo vyama vya siasa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika tathmini na utekelezaji wa ripoti hizo na maoni mbalimbali, Tume ya Uchaguzi katika chaguzi za nyuma ilipokea malalamiko mengi ambayo yaligusa ukoseshwaji wa haki ya msingi kwa wapiga kura ambao ni Tume ya Uchaguzi inawataka katika kufanikisha zoezi zima la uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha hapo awali watendaji hawa wa tume walikuwa na uwezo wa kupiga kura katika vituo walivyopangiwa kufanya kazi tofauti na vile vituo walivyojiandikisha, jambo ambalo lilikuwa ni kikwazo katika kuweka uwazi na ni chanzo cha kuondosha uaminifu katika uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa busara ya tume hatua hiyo ilisimamishwa, lakini yalikuja malalamiko makubwa kutoka kwa watendaji wa tume, hasa askari wanaosimamia amani katika kipindi cha uchaguzi, kuwa wanakosa haki yao ya msingi ya kikatiba. Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo basi kupitia baraza lako tukufu, kupitia mabadiliko ya sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018 ikawapa fursa watendaji wanaoshughulikia zoezi la uchaguzi wakiwemo askari na watendaji wengine wa tume kupiga kura siku moja au siku nyingine yoyote kabla ya siku yenyewe ya uchaguzi ambao unajulikana kama kura ya mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia kanuni iliyotungwa na Tume ya Uchaguzi na kushirikisha wadau wote wa uchaguzi, kuliwekwa utaratibu mzuri wa uwazi kabisa wa wahusika kuweza kutekeleza haki yao hiyo. Kura ya mapema hii inatumika katika uchaguzi mkuu na uchaguzi mdogo wa rais, na utaratibu huu wa kura ya mapema umetumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya uchaguzi, tume pia hupokea ripoti ambazo zinatokana na waangalizi walioangalia uchaguzi. Katika ripoti hizo hakuna ripoti hata moja iliyolalamika au kuonyesha kuwa kuna mapungufu katika utaratibu wa kura ya mapema. Pia Tume ya Uchaguzi yenyewe imetoa ripoti ya uchaguzi huo na haikuona mapungufu katika utaratibu wa utekelezaji wa zoezi la kura ya mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile Tume ya Uchaguzi imewaandikia wadau wote wa uchaguzi ikiwemo vyama vya siasa na asasi za kiraia kutathmini uchaguzi mkuu pamoja na sheria ya uchaguzi, na kama kuna mapungufu yawasilishwe tume ili tume iweze kuyafanyia kazi. Lakini mpaka sasa hivi hakuna chama cha siasa au asasi za kiraia zilizowasilisha malalamiko yoyote kuhusu uchaguzi, ikiwemo hilo suala la kura ya mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, kwa ruhusa yako sasa naomba kumjibu Mheshimiwa Profesa Omar Faki Hamad, mwakilishi wa Pandani, suala lake nambari 36 lenye vifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini ya serikali juu ya suala zima la kura ya mapema ni kwamba lilileta mafanikio makubwa kwa wapiga kura waliokuwa hawapati nafasi ya kupiga kura kwa sababu ya utekelezaji wa majukumu yao ya Tume ya Uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchaguzi mkuu ni tukio ambalo hufanyika kwa muda maalum kwa mujibu wa sheria. Kutokana na utaratibu wa muda wa uchaguzi, serikali kila baada ya uchaguzi hufanya tathmini kwa ajili ya kubaini changamoto ili iweze kuzifanyia kazi kwa kuboresha chaguzi zinazofuata. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile tathmini hiyo hushirikisha wadau wote wa uchaguzi na kutoa maoni yao kila baada ya uchaguzi unapofanyika, na ndio maana kila uchaguzi unakuwa bora zaidi kuliko uchaguzi uliotangulia.
Na huo ni utamaduni na utaratibu wa nchi zote duniani katika kufanikisha, katika kufikia mafanikio yanayotokana na shughuli za uchaguzi.
Mheshimiwa Kombo.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba niulize masuala ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa mambo yetu mengi tunayoyafanya katika nchi yetu tunaiga kulingana na nchi jirani, hasa Tanzania na Kenya. Kulingana na jiografia yetu tulionayo Zanzibar na idadi ya watu tulionayo, suala la kura mapema limekuwa kama ni kichekesho. Mheshimiwa Waziri, waweza kuniambia tumeiga wapi jambo hili kulingana na nchi ambazo kuwa tunalingana na sisi? Moja. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kama viongozi wetu wengi wameeleza bayana juu ya hali ya uchaguzi ulivyokuwa. Kuna wenzetu sasa hivi ni vilema, kuna wenzetu sasa hivi ni marehemu, na miongoni mwa sababu zilizopelekea ni kura ya mapema. Je, Mheshimiwa Waziri, tathmini yenu mlioifanya na hao wadau wa chaguzi, masuala haya hamkuyaona?
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Wingwi suala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, utamaduni na utaratibu wa kuwa na kura ya mapema sio kwa Zanzibar tu, lakini unafanyika katika nchi nyingi, na kila nchi imeweka utaratibu kwa mujibu wa mazingira yake. Lakini nchi ambazo zinafanya kura ya mapema hasa katika nchi za SADC ni Namibia inafanya kura ya mapema, na kwa Namibia inafanya kama inavyofanya Zanzibar. Lakini Botswana wanafanya hivyo, South Africa nao wanafanya kura ya mapema, Kenya wanafanya kura ya mapema. Lakini Kenya utaratibu wao ni kwamba hata wale wapiga kura walioko nje ya Kenya wamewekewa vituo vya kupigia kura kabla ya siku ya uchaguzi mkuu. Na kwa hapa Tanzania vipo vituo vyao. Kuna kituo Kilimanjaro ambao Wakenya wanapiga kura kabla ya siku ya uchaguzi mkuu, lakini pia Dar es Salaam. Lakini ukija katika suala hili la labda udogo na idadi ndogo ya wakazi wa Zanzibar, Seychelles nao, Seychelles wana watu chini ya 100,000, kama wamefika 100,000 ni hivi sasa, na wana visiwa karibu 110. Na utaratibu wao ni kwamba maafisa wa tume ya uchaguzi wanawafata kwa kila kisiwa kinapiga kura siku yake. Kwa hivyo kura ya mapema inafanywa katika nchi nyingi, na kwa namna hiyo si ajabu kwa Zanzibar kufanya kura ya mapema. Lakini hili suala la kwamba kulitokea na matatizo, hayo matatizo hayajaripotiwa, na nilisema tume ya uchaguzi haijapata ripoti yoyote kutoka kwa vyama vya siasa wala asasi za kiraia za malalamiko kuhusiana na uchaguzi uliofanyika, uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020. Na tume ya uchaguzi imetoa tathmini yake, imetoa ripoti yake, na ripoti hiyo imekuwa shared, imewasilishwa. Kwa hiyo kama kuna matatizo yoyote ambayo tunahisi yalitokea 2020 yalikuwa yawasilishwe, na tume ingefanyia kazi katika kuweka utaratibu bora zaidi wa kuweka mazingira bora zaidi ya chaguzi zinazokuja kama utamaduni wetu ulivyo na taratibu zetu zilivyo.
Asante Mheshimiwa Mihayo kwa swala la pili la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa kunipa fursa kuuliza swali moja dogo la nyongeza. Kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri ambayo yameonyesha dira ya demokrasia pana ndani ya taifa letu. Lakini pia kwa sababu pia kwenye maelezo yake ameeleza namna ambavyo tume imefanya research ya kutosha katika kuelekea katika kura mapema. Mimi nataka kuuliza swali moja tu dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa nchi nyingi za Afrika, baadhi ya nchi za Afrika tofauti na mheshimiwa baadhi ya mjumbe alivyouliza, nchi ya Namibia, Afrika Kusini, Botswana zimekuwa na hii kura mapema. Na kwa kuanzia kwa mwaka 2020 tume ya uchaguzi ilianza kwa baadhi ya maafisa wachache tu. Sasa je, ni lini sasa serikali kupitia tume hii ya uchaguzi itakwenda mbali kwenye kutoa haki na fursa kwa Wazanzibari wengine wote ambao wataona haja ya kufanya hivyo, ya kupiga kura mapema ili kuendelea na shughuli zao kama utamaduni ambao upo katika baadhi ya nchi kama vile Marekani na nchi nyingine zilizoendelea?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Mihayo suala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Sheria ya uchaguzi nambari 8 ya mwaka 2018, ukiangalia kifungu cha 82(1), 82(2) kimeweka utaratibu wa upigaji wa kura ya mapema kwa hapa Zanzibar. Na kama nilivyosema kwamba kura ya mapema imewekwa kwa hapa Zanzibar kuwapa fursa wale ambao kwa bahati mbaya siku ya uchaguzi mkuu, asio bahati mbaya, kwa bahati wanakuwa siku ya uchaguzi mkuu wanapangiwa majukumu, wakiwemo maafisa wenyewe wa tume, lakini wakiwemo askari wanaohusika na usimamizi wa uchaguzi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa dharura ya kwamba hawa watu wanakuwa wanaandikishwa kwenye majimbo yao, lakini wanapopangiwa vituo siku ya uchaguzi mkuu wanapangiwa maeneo mengine na kuwasababishia usumbufu, lakini pamoja na kukosa haki hiyo. Ndio baraza hili la wawakilishi likatunga sheria hii, sheria namba 4 ya mwaka 2018, kuweka utaratibu huo wa kuwapa fursa na haki wale ambao wanapewa majukumu siku ya uchaguzi mkuu.